Endelea na Injili ya kitabu cha Yohana. Katika kitabu cha John tunaendelea na kujifunza na itakuwa ni ya baraka katika jina la Bwana. Kwa hivyo ninakuomba ugeukie aliye karibu na wewe, umusalimie, umwambie kwa niaba ya pasta wangu ninakukaribisha katika ibada ya siku ya leo katika jina la Bwana. Bwana, kwa hivyo kama huko umemsalimia, utamsalimia mkienda nyumbani. Hii ni yangu. Amos hujasalimia Charity, ama umesalimia Mwangi, mumetoka na yeye kwa nyumba. Usisalimie yule mtu mumetoka na yeye kwa nyumba. Bwana asifiwe. Mungu atubariki katika jina la Yesu. Nimeokoka mimi na familia yangu tuko wazima. Tunashukuru Bwana kwa kutupa nafasi ya kusimama tukaweze kuifanya kazi yake katika jina la Bwana. Na kwa hivyo tunafungua katika Injili ya Yohana chapter 1. Mutaniambia tulifika mstari mgani ili nione kama nyinyi ni wanafunzi wazuri. John chapter 1 verse. Ni ninyi nagojea mkaweze kusema tulifika wapi ndio tukaweze kuendelea katika jina la Bwana. John chapter 1 verse. Unajua hii ni ibada ya asubuhi na ni vizuri tunaulizana tulifika wapi. The Bible says in the book of Amos chapter 3 and verse 3, two people cannot walk unless they agree. Watu wawili hawawezi tembea kama hawajakubaliana. Na kwa sababu wika safari ya kuchibua, kuangalia na kumulika Injili kama vile imeandikwa na Yohana, tulianza pamoja. Ni vizuri tukiweka koma mahali, unajua tumeanzia, tumefikisha mahali fulani na tutaendelea kutoka mahali fulani. Tulifika mstari wa ngapi? Nitaendelea mkiongea. Tulifika 45. Wacha twende na hiyo ya Mrs. Pastor. Hatutaenda na yako. Twende na ya Mrs. Pastor. John chapter 1 and verse 45. Tuliweza kuona kitabu hiki, nikikukumbusha kidogo, kimeandikwa na John. Na tulisema Yohana huyu ambaye amekiandika alikuwa mdani wa Yesu Kristo na alikuwa mmoja ya wale wanafunzi 12. Bwana asifiwe. Na tuliona kabla ya aitwe na Yesu, je, alikuwa fisherman, alikuwa anafua samaki. Kwa hivyo alitolewa katika karia ya kufua samaki akaingizwa kwa ministry. Sema amen. Na Yesu wakati alimuita alimwambia unifuate. Na kwa hivyo wakati alimfuata aliweza kufundishwa mambo ya ministry. Na ndio unaona wakati Yesu aliondoka, yeye Yohana alikuwa anaandika kile ambacho alikuwa anaona, na ndio tukawa na hii Injili ya hiki kitabu. Kwa hivyo Filipo naye akamkuta Nathanieli na kumwambia, tumemuona yeye ambaye Musa aliandika habari yake. Na kwa hivyo nikawaambia Sandi, kanisa kukua ama madhabahu kupanuka, lazima ukaweze kuwa na neema ya uinjilisti. Sema amen. Maana tunaona sasa wakati Filipo aliitwa, yeye na yeye alienda akaita mtu mwingine ambaye anaitwa Nathanieli. Na wakati Nathanieli aliitwa, aliambiwa namna gani? Akamkuta Nathanieli na kumwambia, tumemuona yeye ambaye Musa aliandika habari zake katika Torati na ambaye pia manabii waliandika kumhusu, yaani Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Yosefu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa wakati Filipo alienda, hakuwa na misali ya kuhubiria Nathanieli. Yeye alimwambia ya kwamba kuja uone, come and see. Sema amen. Alimwambia nimemuona, nimekutana na yeye ambaye manabii waliandika habari yake. Na kwa hivyo akamuita, akamuini, akamleta kwa Yesu. Sema amen. Na tukasema hivyo ndivyo wewe na mimi tunastahili kufanya. Mahali ambapo tunafanyia kazi, ni vizuri ukiuza makaa yako, ukiuza matunda yako, ukiuza zile bidhaa ambazo huwa unauza, ukaweze kuwauzia Yesu. Sema amen. Maana huyu Filipo hajahubiriwa sana, na yeye sasa ameanza kutembeza hiyo neema. Ameendea Nathanieli akamwambia kuja, Tumekutana na yeye na tumeweza kumuona. Na kwa hivyo tunaona ufalme wa Mungu unapanuka, watu wanaongezeka kanisani, watu wanaletwa kanisani, na wale watu ambao tayari wako kanisani. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukiwa kule nje ni vizuri ujue ya kwamba umetumwa na uko kule uwe ambassador, uko kule nje ukaweze kuwa representative wa mbingu katika jina la Bwana. Hata kama huwezi hubiri kama pastor, wewe fanya kama yule mwanamke Msamaria ambaye alikimbia kule Samaria. Yeye injili yake ilikuwa rahisi. Nimekutana na yeye ambaye ameniambia mambo yangu yote, ameniambia hata niko na wanaume 5, hata amesema hata yule niko na yeye wa 6 ambaye ako kwa nyumba saa hii sio wangu. Akawaambia njooni mkaweze kumuona. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ile injili alitembeza ni come and see in the mighty name of the Lord. Ninakutuma huko nje ufue watu katika jina la Bwana. Sema amen. Wacha majirani wako wajue ya kwamba kuna nabii wa Bwana katika mji wa Saika katika jina la Bwana. Wacha mahali wewe unafanyia kazi, watu wa ploti wakaweze kujua ya kwamba kuna madhabahu ya Christian Foundation Fellowship CFF Solace. Bwana asifiwe. Mahali ambapo injili inahubiriwa kabisa vile ilivyo, mahali ambapo Mungu anaabudiwa kwa roho na kweli, mahali ambapo mchungaji amefungua milango ili wale wako na vipawa wakaweze kusichochea katika jina la Bwana. Sema amen. Mahali ambapo Yesu anatembea, unawaambia namna hiyo na unaweza kuwaita. Ninaomba ile neema nani alikuwa nayo Filipo ukaweze kuipokea in the mighty name of the Lord. Miezi isiende sana, mwambie mwenzako nitakuwa ninaangalia kama umemleta Nathaniel in the mighty name of the Lord. Kwa hivyo sasa ninaangalia Nathaniel ndangĩũka kanitha kama Filipo hajatumika. Na wewe ndiwe Filipo katika jina la Bwana. Mafilipo nisaidieni kunisalimia in the name of the Lord. Kwa hivyo kama Filipo alimwendea Nathanieli, hata wewe mulete Nathanieli katika nyumba ya Bwana. Hata kama ni mrefu wewe usijali, mulete vile alivyo. Neema ambayo inabadilisha watu wengine itaweza kumbadilisha katika jina la Bwana. Kwa hivyo akamuita na akamwambia amemuona. Na yule ambaye amemuona ni yule alitabiriwa na manabii ya kwamba atakuja na atakuwa mwana wa Mungu katika jina la Bwana. Na kwa hivyo ni vizuri ukaweze kuelewa. Yesu aliambia wanafunzi wake ya kwamba inueni macho yenu mkaweze kuangalia kwa kiwanja. Ebu angalieni ya kwamba shamba liko tayari, mavuno ni mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni vizuri wewe ujichukue kama mtenda kazi katika nyumba ya Bwana. Na kuwa mtenda kazi sio lazima usimame hapa. Kazi yako ni kuleta watu kanisani katika jina la Bwana. Mafilipo nisaidieni, nisalimieni in the mighty name of the Lord. Where is Nathanieli? Nathanieli amepotelea huko, anagojea Filipo akaweze kumwambia there is a man of God in Saika in the mighty name of the Lord. Nathanieli ako huko anahangaika, amelemewa na mizigo. Bwana asifiwe. Anasononeka huko, anagojea mtu ambaye anaitwa Filipo akaweze kumwambia wacha twende katika nyumba ya Bwana. Na ndio Bible inasema Daudi alisema ya kwamba nilifurahia wakati waliniambia twende katika nyumba ya Bwana. Where is your Nathaniel? Kwa nini unaacha Nathanieli kwa ploti? Kwa nini Nathanieli haujamleta kanisani? Ninakuombea katika jina la Yesu. Baada ya maombi ya siku ya leo utamleta Sunday ijayo katika jina la Bwana. Wewe ukimfikisha kwa mlango, sasa niachie na mimi nimlete kwa madhabahu. Nikimfikisha hapa niambie Yesu mchukuu, ni wewe ulimuumba katika jina la Bwana. Inakuwaga hivyo. Sasa wewe ukimfikisha kwa mlango, sasa mimi nitampokea, na mimi nikimpokea nitamleta hapa polepole, nimuombee hapa aokoke, nimuongoze na ombi la toba, na kama kuna mambo inamfuata nikaweza kuishughulikia. Alafu sasa nitaweza kumwachia Mungu neema ya madhabahu ikaweza kumfanyia kazi. Na kwa hivyo ndio ufalme wa Bwana ukaweza kuongezeka, ndio tukaweze kuwa wengi hapa. Lazima tupokee hiyo neema ambayo Filipo alipokea ya kuleta watu kanisani. Twende fasi nyingine katika jina la Bwana. Na kwa hivyo Nathanieli akauliza, Nazareti, je, kitu chochote chema chaweza kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, Njoo uone. Filipo hana mambo mengi, anasema come and see. Ambia mwenzako come and see in the mighty name of the Lord. Hiyo ni kumaanisha hata kama umeokoka jana, huwezi shindwa kuita mtu kanisani. Akikuuliza sasa, pasa huwa anahubiri mahubiri ya namna gani? Wewe kama huelewi, mwambie come and see. Atamwambia namna gani? Njoo wewe mwenyewe ujionee katika jina la Bwana. Kwa hivyo yeye hakuwa na mahubiri mengi, aliweza kumwambia come and see. Na ndio sasa Nathanieli na yeye akauliza, je, kuna kitu chochote chema kinaweza toka Nazareti? Maana Yesu alitoka Nazareti. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo unaona sasa Nathanieli amefungwa na mila, na kuna watu wanaamini ya kwamba hauwezi tajirika. Kuna watu hawaamini ya kwamba akaunti yako inaweza kuwa na milioni 1. Kuna watu hawaamini ate wanaweza ishi kwao. Ninaomba uanze kuamini mambo makubwa katika jina la Bwana, maana yule ambaye amekuita na amekuchagua, yeye ndiye ameziumba mbingu na hata na dunia katika jina la Bwana. Na ndio neno la Mungu linasema katika Zaburi ya 24 na mstari wa kwanza ya kwamba dunia yote ni ya Bwana na mambo yote yaliyomo ndani yake. Bwana asifiwe. Ya kwamba dunia yote ni mali ya nani? Ya Bwana, na vitu vyote ambavyo viko huko, magari na mashamba na vitu vyote vyema ambavyo viko huko, it all belong to him. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri uamini, maana sasa tunaona Nathanieli ako na shida kidogo, maana Nazareti kalikuwa ni kamuji kanajulikana na umasikini. Kuna pepo ya poverty ilikuwa inatawala kule. Watu wa kule walikuwa wamefungwa, walikuwa wanaamini ya kwamba mtu kutoka hiyo kijiji hawezi kuwa graduate, hakuna mtu anaweza nunua gari. Kama wengine wenu mahali mumetoka, ukienda vile umeenda unaweza laaniwa. Na ndio unaonaga kuna watu wengine ukienda nyumbani ukirudi unagojeka. Ukienda nyumbani na gari, ukirudi unaanza kuona mambo ambayo hauelewi. Bwana asifiwe. Ni kumaanisha kwamba miungu ya kule imekuona ukiingia na inataka ufae matabaa. Nimekataa katika jina la Bwana. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Na nimekuja kutangaza ya kwamba Nazareti kunaweza toka nabii. Nazareti watu wanaweza jenga manyumba wakaweza kuishi manyumba yao. Nazareti watu wanaweza nunua magari katika jina la Bwana. Nazareti watu wanaweza kuwa na watoto na watoto wao waende ng'ambo katika jina la Bwana. Nazareti watu wanaweza ingia kwa ndege katika jina la Bwana. Na kwa hivyo hii inatuonyesha ya kwamba ile mji ambao umechaguliwa kuna hizo tunaitaga village demons ama maroho ya mahali ambapo umezaliwa. Na ndio unaonaga ukienda nyumbani ni vizuri kuambia pasa umeenda. Hata nikisema ya kwamba malaika akulinde, it means a law in the mighty name of the Lord. Niliombea mtu mmoja ambaye alinunua gari some years ago, na wakati sasa alinunua akaenda nayo nyumbani hiyo wiki, na wakati ameenda nyumbani kwao kulikuwa, sijui kama kulikuwa Mwingi ama ni Kitui, siwezi kumbuka vizuri. Wakati alirudi mara tatu alitaka kufanya accident. Na kwa hivyo sasa wakati aliona namna hiyo akashindwa, akampigia baba yake nyumbani, akamwambia vile ameona. Baba yake akamwambia kuna mchawi ambaye huwa anawapiga, na kwa sababu baba ya huyu alikuwaga na gari, akatamuka na ikasikika, akasema nimefanya vile nimefanya, hii boma hakuna gari itaingia. Na kwa hivyo sasa kwa sababu ya hiyo maneno, yule baba kwa sababu hajaokoka alinyamaza. Na mtu akinyamaza ni kusema amekubali, ni kusema amekubali. Sasa kijana yake ameenda na gari mara tatu, akirudi ndiye sasa alikimbia hapa, akaambia, kwanza aliniambia hataki kuipeleka, akaniambia sitaki, wacha niende na matatu. You can imagine mtu kama amebarikiwa na gari na hataki kuingia, kwa sababu katika kile kijiji ambacho amezaliwa kuna miungu inaongea huko, kuna mapepo haitaki watu wakuwe na gari, inataka watu wafute mikokoteni. Nimekutoa kwa maroho ya kijiji ya kwenu katika jina la Bwana, maana umetolewa kule ukaweze kuinuka. Maana wewe ni kama kamuji ambao kamejengwa juu ya mlima na hakawezi fichika katika jina la Bwana. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Na ndiye anauliza ya kwamba kule ya Nazareti kunaweza toka chochote kizuri. Filipo akamwambia njoo ukaweze kuona katika jina la Bwana. Twende fasi nyingine. Na ndiposa hata unaona watu wanaangalia maisha yako, wanasema ya kwamba hawaoni ukiendelea. Bwana asifiwe.
Mimi nimekuja kutangaza hivi, wewe Charles, kubarikiwa ni kufunga jicho hili na kufungua mambo yako ikabadilike. Pigia Bwana makofi. In the mighty name of the Lord. Nilikuwa naongea na rafiki yangu jana ambaye alifanya nisikie kulia mahali nilikuwa nimeenda kuona mtumishi wa Bwana ambaye aliweza kujeruhiwa. Na wakati sasa tulikuwa tunaenda, huyo rafiki yangu akaniambia yeye ndiye wa kwanza kwao, na kwa sababu yeye ndiye first born, kuna wakati alikuwa anaenda nyumbani, akaniambia mwaka fulani. Na wakati walikuwa wanaenda, alikuwa anakejeliwa na ndugu zake, maana hana kitu. Hata wakienda nyumbani wakimuona kama ameenda na bibi yake, wanajua hizi ni fia ngapi ya bibi na boa wakirudi, na tena hakuna mahali pa kulala. Na kwa hivyo akawa anakejeliwa. Akaniambia hata kuna wakati alienda akakuta kuna wageni, kuna wageni wametembea kwa ndugu yake, na kwa hivyo rumu zote zilikuwa zimefanya nini? You can imagine mtu ambaye ameoa akienda kuomba kwa mahali pa kulala kwa jirani na atafutie bibi yake na watoto. Na kwa hivyo aliniambia wakati alirudi, aliomba maombi kama amelala kifudifudi, akamwambia Bwana, nibadilishie maisha yangu, ile miungu ya kwetu inataka niaibike, nimekataa katika jina la Bwana. Akaniambia wakati alikuwa anarudi, mtu mmoja akamwambia kuna ploti iko mahali fulani na ninataka ukaweze kuiuza. Akamuuliza iko na title deed, akamwambia nitakupatia kila kitu copy. Alafu sasa yeye akarudi. Naye huyu mtumishi wakati aliomba, maana kuna ile maombi unaombaga na uchungu jameni, katika jina la Bwana. Maombi ingine sio ya kuomba ukiangalia ni nani amekuja kanisani, ukifunga macho moja na kutuangalia. Kuna maombi unaomba unajaza nini. Kwanza aliniambia mahali alikuwa amelalia kiti, wakati aliamuka hiyo kiti ilikuwa imejaa machozi, ungesema ni maji ambayo imemwagiliwa. Na kwa hivyo akaomba maombi ya uchungu, kumbe Mungu alisikia. Na si hiyo wiki Mungu akakutana na mtu mmoja akamwambia, ninasikia mimi sitakuwa tena nti tena, ninataka kujenga kwangu na ninatafuta ploti mahali fulani, yani mahali hii iko ndiye anataka nini. Akamwambia twende nikupeleke. Akaenda akamwonyeshe. Aliniambia ya kwamba ile pesa ambayo alipata ni mia ngapi? Hata hakulala kwa nyumba, alienda nyumbani na mawe, nyumba ikajengwa ikipanda kama ni ya matope. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Na ikawa sasa kutoka huo wakati alikuwa sasa anasema ya kwamba ako na magari zaidi ya ine. Hata ndiye alinibeba mahali nilikuwa kule nilikuwa. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo alikuwa anasema mimi vile nimefika hapa sielewi, maana hata ndugu zangu wananishuku, hata walisema achunguzwe, pengine anaweza kuwa anatumia kitu kingine, lakini hakuna kitu anatumia, ni Mungu ambaye amembariki katika jina la Bwana. Maana alikataa kukubaliana na miungu ya mahali amezaliwa katika jina la Bwana. Kuna mambo lazima ukatae ya mahali umezaliwa katika jina la Bwana. Na kwa hivyo wale mko hapa mkijenga nyumba, unajenga nyumba na unaweka geti kubwa ya kuingia gari katika jina la Yesu. Sio unaweka geti ya ploti kama ni mlango ya nini. Why are you limiting God? Hebu nisalimieni katika jina la Bwana. May God help us in Jesus name. Na kwa hivyo ni vizuri kushinda maroho ya mahali umezaliwa. Na ukiota sana na gishagi, unaota sasa ukipelekea buzi majani, ukikamua buzi hata sio ng'ombe, ni kumaanisha bado maroho ya kule haijakuachilia. Inakuita hivi inakwambia hapana, toka Kanairo kuja Githimani. Ni nani hapa ametoka Kithimani? Mkono juu. Kithimani? Mama Regina, siwe ni mmoja wao? Umetoka Kithimani? Umetoka Kithimani huko mbele. Najua lazima useme ni mbele. Sasa ukiota na nyumbani ni ate uko huko, unakuta huko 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 na ile primary ulisomea, ni kumaanisha maroho ya hiyo kijiji imekatana wewe. Ninaomba uishinde katika jina la Bwana. Nazareti kunaweza toka kitu kizuri. Nazareti watu wanaweza jenga manyumba makubwa. Nazareti watu wanaweza nunua magari. Nazareti watu wanaweza heshimika in the mighty name of the Lord. Pigia Bwana makofi in the mighty name of the Lord. Na kwa hivyo usikubaliane na vile watu wanasema, usikubaliane na mila na tamaduni za kijiji ya kwenu, na ndio zimefuga Nathanieli. Imagine anaambiwa Yesu amepatikana, mpaka anashuku Yesu, wacha wanadamu. Anauliza, Yesu no asialirwo Nazareti?
Nazareti kunaweza toka kitu kizuri. Hebu tuone vile ataambiwa. Akaambiwa come and see. Yesu alipomuona Nathanieli akamkaribia. Ninaomba Yesu akukaribie leo katika jina la Bwana. Praise God. The Bible says in the book of James, draw near unto me and I will draw nigh unto you. Nikaribieni na mimi nitawakaribia. Lazima mpendwa uchukue hatua katika jina la Bwana. What is limiting your breakthrough? What is limiting your miracle? Ni kwa sababu hakuna hatua unachukua. Ninaomba uchukue hatua katika jina la Bwana. Na Nathanieli wakati aliambiwa, akaambiwa Yesu ako Kayole, alienda Nyamakima. Alienda huko. Na wakati sasa alienda, Bible inasema alipomuona Nathanieli akamkaribia, akanena habari zake akasema, tazama huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake. Na kwa hivyo wakati walikutana na Yesu, Yesu alinena mambo yake. Ninaomba mbingu inene mambo yako leo katika jina la Bwana. Mambo yako imenenwa na watu sana. Wacha leo mbingu inene mambo yako in the mighty name of the Lord. Iweke muhuri ile mambo ambayo umeombea katika jina la Bwana. Kwa hivyo sasa wakati Yesu alimuona, alinena mambo yake. Na kwa hivyo akasema ya kwamba huyu ni Mwisraeli kweli kweli, hana hila ndani yake. Twende fasi nyingine. Na Jonathani akamuuliza, umenifahamuje Yesu? Umenifahamuje? Yesu akamjibu, nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mti kabla haja Filipo haja. Yesu hachezi. Bwana asifiwe. Anajua hata nywele zako ni ngapi. Ni nani anajua zake ni ngapi? Hakuna mtu anajua, lakini Yesu anakuelewa. Anajua mahali unaishi. Bwana asifiwe. Na hata kuna kanisa liliandikiwa in the book of Revelation. Mungu akasema ninajua mahali unakaa na ninajua mahali kiti ya shetani iko. Kwa hivyo tuombe kanisa kusiwe na kiti ya shetani. Kuna kanisa kulikuwa na kiti ya defu. Praise God. Nathanieli akamuuliza, umenifahamuje? Yesu akamjibu, nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mti kabla Filipo hajakuita. Kwa hivyo kwa maneno mengine Yesu anatuelewa katika jina la Bwana. Hebu niangalieni kanisa. Wale watu mnaenda kwa diviner ate uambiwe mambo yako, mimi ninakuonya katika jina la Bwana. Praise God. Enda kwa Yesu, anajua mambo yako yote. Nathanieli hajamwambia mambo yake. Hata amemuuliza umenifahamu namna gani? Maana akamwambia wacha hivyo. Ona lile hata wakati ulikuwa chini ya mti, si ulikuwa chini ya mti wewe? Si hapo ndio Filipo alikukuta? Nilikuona. Ambia jirani yako hata saa Yesu anakuona. Hata vile umefinya sadaka ukatoa 50 na ulikuwa na dhao moja, tamakaga ino akuona ma. Mungu amekuona. Mimi siwezi ona kwa sababu sio kila wakati naweza jua mambo yote. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mti kabla Filipo hajakuita. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni kumaanisha kwamba maisha yetu yako wazi mbele za Bwana. Nisalimieni katika jina la Bwana. Maisha yako iko wazi mbele za Bwana. Mungu anajua ni nini kinakusukuma. Mungu anajua ni nini kinafanya moyo wako iname. Mungu anajua mahali vita iko kali, atatuma Mikaeli pale katika jina la Bwana. Mungu anajua ni wapi unamwambia Mungu, ukikuja hapa nione umefungua huu mlango, madiga serone kanisa ligi. Pigia Bwana makofi. Hiyo mambo yote anaijua. Na kwa hivyo usiende kwa mtu ati akwambie mambo yako. Amen. Kuja enda kwa Yesu, hata umwambie ninajua unajua mambo yangu. Na ndio unaona wakati unaomba, sometimes unaweza piga magoti uombe, ujikute uombi, uanze kushukuru Bwana. Na ukianza kumshukuru ukitoka mahali pale, kile ulikuwa unahitaji uwe umepokea katika jina la Bwana. Ninatengeneza atmosphere ya miujiza mahali hapa Zabaganda katika jina la Bwana. There are people here about ibada hii itawabadilisha in the name of Jesus. Praise God. Bwana asifiwe. Maana Jesus is present in the name of the Lord. Does not the Bible says where two or three are gathered in my name? Does not the Bible says that I will be there? Mahali wawili watatu wamekusanyika kwa sababu ya Mungu, sio kwa sababu ya merry-go-round. Kwa sababu ya nini? Mungu ameahidi ya kwamba ako hapo. Kwa hivyo Mama Amani, ukituongoza maombi, usiwe unatuambia ati tuombe Mungu ashuke. Mungu alishuka zamani wakati tuliingia wa kwanza na wa pili. Tukawa sasa koram ya Mungu ya watu wawili watatu. Mungu Mungu alishuka katika jina la Bwana. Na ndiposa unaonaga wakati mwingine tunachanganyikiwa. Unaomba maombi ambayo tayari imejibiwa. Ni kama mama akitafuta funguo na iko kwa mkono. Ni nani hii wiki alikuwa anatafuta kitu na ate unaweka pesa unasahau? Kuna wakati nilikuwa nimeweka pesa mahali na my wife akaniambia hata kama unataka niape nitaapa, ndio ete irogo besha. Niliwaambia hii bedroom tuko na wewe. Dennis hakujagi huku. Wakati alisema anaweza hapa Amos, nikaona sio yeye. Nikatafuta makoti yangu, kumbe koti iko hapa, mfuko sijui ni nani alitoboa. Sasa imeingia huko ndio ikae vizuri. Sasa kuguzaguza hivi testing 1 2, nikasikia pesa yangu iko safe. Na vile nilikuwa nimeleta fujo. Si Mungu atusaidie jameni katika jina la Bwana. Yesu akamjibu, nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mti kabla Filipo hajakuona. Fasi nyingine. Na kwa hivyo Nathanieli akamwambia mwalimu, wewe ni mwana wa Mungu. Lazima ukiri Yesu ni Bwana. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Bible inasema kwa roho huamini na kinywa hukiri. Yesu ni nani? Yesu ni Bwana. Na ndio Bible inasema ya kwamba siku ya judgment kila ulimi utakiri na kila goti litafanya nini? Sasa niangalieni kanisa. Wewe ambao uliambiwa na pata piga magoti na useme Yesu ni Bwana, wewe utapiga tena? Ni wale wengine hawajaokoka na wale wanaabudu sanamu, miungu ya Ashera na Dagoni, acio no nginya magaturithio maru. Mwathani agocwo, no nginya makainama. Amen. Nigetha macoke monererio gacĩra karĩkũ? Gacĩra karĩkũ? Karĩa gagũthiĩ mwaki-inĩ. Bwana asifiwe. May God help us in Jesus name. Kwa hivyo Nathanieli akamwambia mwalimu, wewe ni mwana wa Mungu, wewe ni mfalme wa Israeli. Fasi nyingine. Kwa hivyo ni vizuri ikiwa huko unakiri Yesu ni Bwana katika jina la Bwana. Watu wengine wamefunikia taa zao. Pasa anakuambia, Bwana asifiwe. Pasa utie na huru. Sasa mimi nauliza, kwa nini unaogopa kusema Bwana asifiwe? Hata wengine huwa naongea na nyinyi kwa simu. Nasikia ile amen unasema ni ile umechuja kabisa. Maana hutaki watu ambao wako kwa gari, kwa sababu umeitishwa pesa na makaga, hakuna jina haujaitana kwa hiyo gari. Alafu sasa pastor by Badira anakupigia simu, dada, Bwana asifiwe. Sasa unajua ukisema ameni kubwa, watu watauliza kwani dunia ziko ngapi? Si huyu ameitana shetani hapa? Unatukanana hata na Kiswahili shetani. Alafu unaenda kwa Kisungu devil. Alafu unaenda kwa Kiebrania unaitana Lucifer. Sasa mpaka unatukanana Hebrew. Ninaomba Bwana tusaidie. Kwa hivyo unaamini kwa kuwa Yesu akamwambia, unaamini kwa kuwa nilikwambia nilikuona ulipokuwa bado uko chini ya mti, basi utaona mambo makubwa zaidi kuliko huu. Nimetangaza, this is your portion in the name of Jesus Christ. Utayaona mambo makubwa hayo ambayo umeona. Salimia jirani yako na high five. Umwambie utaona makubwa kuliko hayo katika jina la Bwana. Kuna mambo mengi makubwa ambayo utaona. Ati sasa kwa sababu umeambiwa unaitwa Nathanieli na ulitolewa na Filipo chini ya mti. Amen. Ati sasa hiyo ni jambo kubwa. Hiyo sasa ilikuwa ni introduction. Habari inakuja na habari ndio hii, utaona mambo makubwa zaidi. Amen. Nipatie Ephesians chapter 3 and verse 20. Utayaona mambo makubwa kuliko haya. Na kwa hivyo ninaomba wapendwa, mfungue milango ya roho zenu katika jina la Bwana, ili mambo makubwa yakaweze kututendekea. Because tunafugaga roho zetu hata wakati tunaenda church. Bwana asifiwe. Na kwa hivyo, now to him who is able to carry out his purpose and do super abundantly more than all that we dare ask or think. Amen. According to his power that is at work within us. Basi kwa yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu yasiyopimika. Ati yasiyofanya nini? Ninaomba neema ya mambo makubwa itendeke in your life. Mambo ambayo haina kipimo ya kupima katika jina la Bwana. Unajua kuna pesa unaweza patiwa na mtu ile ambayo inafanya nini? Inahesabika. Na kuna ile unaweza patiwa na mtu. Amen. Kuna wakati nilibeba almost a million na ninakwambia ile wasiwasi nilikuwa nayo.
Hata yule tulikuwa na yeye aliniambia mundu ena mbeca ndathie ukihiguraga. Awezaye kutenda mambo ya ajabu yasiyopimika. Pokea hii neema katika jina la Bwana. Lazima ukaage na ile expectant heart, roho ya kutarajia katika jina la Bwana. Praise God. Maana kile kinafanya miujiza ititendeke kanisani, maana tuna watu wanakujaga kanisani kama desturi. Amen. Unaona vile mtu anaendaga kwa chama, ati tukifika chairlady aongoze maombi, alafu sasa wale walipatiwa pesa wawekele, wale wa interest wawekele, yule anachukua gubato achukue, alafu tukunywe chai na mikate ya Blue Band kama iko, tukunywe maji wale wanakunywa, alafu twende nyumbani. Sasa hata ukienda hakukuagi na kitu kipya, unaendaga tu mkunywe mchai na itendeke namna hiyo. Lakini kwa kanisa la Bwana, Bwana asifiwe, unakuja hapa ukitarajia ibada hii inaweza badilisha maisha yako. In the mighty name of the Lord. Unaweza toka na ule mlango tukifika hapa Sunday unasema pastor wacha niye nyonete Ngai, mimi nimemuona Bwana. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo yeye awezaye kutenda mambo ya ajabu yasiyopimika kuliko yote tunayoyaomba. Kwa hivyo wale mnapima maombi, ambia mwenzako usipime maombi, endelea na kuitisha vitu. Ambia mwenzako endelea na kuitisha vitu. Bible inasema katika Mathayo 7:7 ya kwamba bisha na utafunguliwa, omba na utapewa, tafuta utapata. Sasa kama huitishi gari itakuja namna gani? Mungu hawezi amuru mtu alete gari na wewe unasemaga wewe unataka kwenda na namba 11. Wale wa namba 11 mikono juu. Okay, wote mnataka gari. Kwa hivyo sasa kama unataka gari, kuna mlango umefungua. Bwana asifiwe. Sasa ijayo tutakuwa tunapagana hiyo mambo. Ndio usoa seed. Amen. Maana ukitaka kupokea kitu usikie kuna mtu mwingine anataka kupata kitu kama hiyo. Bwana asifiwe. Ikia umsaidie kuipata ndio ukaweza kutapu that anointing. Pigia Bwana makofi in Jesus name. Tuachane na hiyo. Kuliko yote tunayoyaomba, turudi mahali tulikuwa katika jina la Bwana. Kwa hivyo akamwambia, umestaajabu, maana nimekwambia wakati ulikuwa chini ya mti ya kwamba nilikuona. Akamwambia utaona mambo makubwa zaidi ya haya katika jina la Bwana. Kwa hivyo mimi ninakuombea uendelee kutarajia Bwana, uendelee kukaza macho yako mbinguni, maana hakuna ile kitu haiwezi tendeka. Huyo mzee wako sio lazima ahubiriwe, anaweza itana. Mimi nimeshuhudia hapa, wale ambao tumeanza ministry na ninyi hapa mnajua, mimi kuna mzee aliletwa hapa na pikipiki, hata walikuwa nataka kuja kwangu, nilikuwa nakaa pale Saika ati saa 7, nikawaambia tafadhali. Huyo madam akaniambia, anasema hapana, mzee anaweza, anasema kama sio sasa ni sasa hii. Kaniambia nataka aokoke. Nikawaambia tafadhali, because of security matters tugoje mpaka nini. Niliwakuta pale kwa mlango, walikuja na nduthi. Mzee anasema nimetembea sana na sijapata kupumzika ndani yangu. Nikamuombea akaweza kuokoka. Bwana asifiwe sana. Naye yule mama alikuwa naomba, na si wewe uendelee kuomba katika jina la Bwana. Huyo mzee sio lazima ahubiriwe. Mungu anaweza mkamata. Uone hapa akija akisimamisha ibada, aseme pastor, kwa sababu ya vile nasikia, nataka tukiendelea na ibada niwe nimetengeneza mambo yangu na Bwana katika jina la Bwana. Kwa hivyo wale wa mama, wazee wenu hawajaokoka, wataokoka katika jina la Bwana. Bwana asifiwe. Wewe endelea kumuitisha. Amen. Lakini sasa ukimuita Farao na unamuita Kaini, Kaini hawezi okoka. Kaini amelaaniwa. Aliambiwa utakuwa unaenda maraudi siku zote za maisha ya. Sasa ukimuita Kaini umemrushia, na ndio unaona anaingiaga saa 5. Na ukimkasirikia anakuja saa 7:30. Sasa ukiendelea hivyo atakuja Jumatatu na alienda Saturday. Basi utaona mambo makubwa. Twende mstari mwingine. Utaona mambo makubwa kuliko haya. Ndipo akamwambia amini. Noguo niguo njokire gukwira. Amini. Haha, hiyo haukusikia. Mungu amenituma nikwambie uamini katika jina la Bwana. Hiyo kitu ambayo unaaminia Bwana anaweza ondoa huo mlima katika jina la Bwana. Hiyo kesi ambayo uko nayo Mungu anaweza iterminate bila kutumia wakili, maana yeye anaitwa Mungu katika jina la Bwana. Praise God. Nikapatiwa ushuhuda na mtu jana. Jana tuliongea mahali tulikuwa na watu wengine. Akaniambia mama mmoja alienda Akaweza kumwombea. Alikuwa ni mama wa kibada, na huyu mama mzee wake alikufa. Na wakati mzee wake alikufa, watu wa hiyo boma wakamfuku ili asirithi nini? Shamba. Alafu huyo mzee alikuwa amenunua kaploti mahali prime. Si hiyo unaielewa ni gani? Akafukuzwa na akanyang'anywa hata hiyo pro. Na wakati sasa alikuwa anaendelea na kazi zake, yeye ni mama tu wa kibada, anauza boga. Yeye ni mama tu wa chini. Na wakati mmoja kukawa na jambo ambalo lilikuwa kanisani, na pasa akalitangaza, na huyu mama akatokea akanogonezea yule mtumishi wa Bwana, akamwambia usijisumbue, nitashughulikia. Sasa pasa akanyamaza, akafikiria pengine atatoa, pengine ili alifikiria kulingana vile anamuona. Baadaye wakati ibada imeisha, akaangalia, akaona sasa, akamuuliza, ni wewe umetuma hii? Huyo mtumishi aliniambia hata alienda akaomba na akaweza kulala chini, akaweza kumwaminia Bwana. Naye huyo manda akamwambia mtumishi kuna jambo anaaminia nini? Hebu niangalieni kanisa katika jina la Bwana. Baada ya wiki 3 yule mama aliitwa nyumbani na madhainilo na fadhainilo, wakamwambia ploti tumekurudishia na imesemekana you belong here, na ile sehemu mzee wako alikuwa amegawiwa ukaweza kuendelea. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Hata huyu mama wakati alifukuzwa hakuwalaani, hakuongea vibaya, aliamini Mungu wake katika jina la Bwana. Naye Mungu kwa njia ambayo haiwezi eleweka, sema amen, akafungua mlango katika jina la Bwana. Ndio nasema ukaweze kuamini kwa hiyo kitu ambayo unamwaminia Bwana. Kwa hivyo Yesu akamwambia Nathanieli, amini amini nawaambieni hiyo nyinyi mtaona mbingu ikifunguka. Bwana asifiwe. Wekelea jirani yako mkono hapo, umwambie utaona mbingu ikifunguka. Sio jirani yako. Bible inasema utaona, sio ata. Ata ni huyo mwingi. Ama u ni kumaanisha ni wewe, ili usiogope nini. Mule utaona mbingu zikiwa zimefunguka. Kwa hivyo unaangalia, unaona kwanza anawaambia muamini. Mama abi unawekelea ukuta nini mkono. Na kweli hii church iko na washirika fani. Ndipo akawaambia amini amini nawaambieni nyinyi mtaona mbingu ikifunguka na malaika wa Mungu akipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Bwana asifiwe sana. Ninaomba mbingu zako zifunguke katika jina la Bwana, maana mbingu huwa zinafungwa. Mtu anaweza toa sadaka kwa madhabahu ya mchawi akaweza kufunga mbingu yako. Mbingu yako inaweza fungwa na maneno. Mtu anaweza kuitisha pesa awe alikuwa na nia baya, na ndio wale wanabiashara hapa. Amen. Wewe sio Barclays Bank, wewe sio inaitwaje Central Bank. Ati Amos una shida ukiomba cheji na watu. Mnasikia wanabiashara? Ati Njoroge sasa wewe pale, wanajua Njoroge pale ni yeye. Wengine sio cheji wanataka. Wanataka wakuombe, hiyo umegusa bae. Wakienda wapeleke kule. Sasa mbingu yako ya pesa inafungwa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wale mko na tabia kushida mkipatiana change kwa biashara, amen, jipange mapema. Ukijua biashara yako huwa unajirudisha macheji ya makoi, enda utafute namna. Sema amen, ili msisumbuane na mtu katika jina la Bwana. Na wale wa mama huwa mnapatiana vibeti, hiyo mambo iliishaga. Hiyo mambo ilifanya nini? Ate nisaidi yako na ile kibeti yako, kuna chadhe tunaenda. Unajua ndio tulikuwa tunafanya tukiwa wadogo. Unajua mimi nimehubiri na suti za rafiki yangu. Hata kuna vile aliangalia akaniambia iende ikuje vile ilikuwa. Nisalimie katika jina la Bwana. Na kwa hivyo mbingu ya mtu inaweza fungwa. Mbingu ya biashara inaweza fungwa. Wacha kuambia watu unauza pesa ngapi. Wanabiashara nisaidieni, nisalimieni katika jina la Bwana. Amen. Ate unaposti pale kwa status zako, ate leo nimeuza saa 5 nilikuwa ni hebu nikwambie, watu wako na macho, wachawi wako huko wanatembeaga huko. Ninaomba Bwana tusaidie katika jina la Bwana. Ni vizuri unakuwa mtu ambaye ako na siri.
Ati unaambia watu ati akaunti yako inarudi 1 point. Wataongea na utaanza kuona mbingu yako ikifungwa. Bwana asifiwe. Ninaomba kama kuna mtu amehusika akafunga mbingu yako ikaweze kufunguka katika jina la Bwana. Hata wale ambao mko na vipawa, ukiona hapa umetuongoza na kuna kamutu kameanguka pale, kameenda hata anointing, wale usione, usiseme hapana, inueni mikono. Sade walianguka wawili, leo anaenda 10 chini. Sasa hiyo njia umechukua, hiyo kipawa itakauka. Bwana asifiwe. Utafunga mbingu yako. Ninaomba Bwana tusaidie in the mighty name of the Lord. Amen. Ndio hata Bible inasema ukitoa na mkono huu isijulikana hii mkono ingine imefanya nini. Lakini wewe hata ukituma fungu la 10, hata pastor uliona ilikuwa na noti ngapi hiyo fungu langu, na unaniandikia na capital letters na unaweka black. Sasa uliza mwenzako kwa nini sasa? Praise God. Ati mtaona mbingu zimefanya nini? Zimefungwa. Bwana sifiwe. Wakati wamekutana na Yesu ndiye atasifungua. Bwana sifiwe. Ndio maisha yao yawe na turn aloud in the mighty name of the Lord. Na ndio unaona hakuna mtu alikutana na Yesu maisha yake akabaki vile. Na mimi nawaangalia sana, manyumba yenu nitaanza kufungua, magari yenu nitaanza kudedicate, nyumba zenu nitaanza kudedicate in the mighty name of the Lord. Praise God. Nataka nione mtu akisindikishwa. Ukuja hapa uniambie pastor naenda majuu. Na sio Tanzania. Tanzania unaweza enda na basi, ama unaweza enda tu miguu, utafika. Utashoshorwa miguu huko na maji. Praise God. Na kwa hivyo akawaambia kwamba mtaona mbingu zenu zikifunguka na malaika wa Mungu akipanda na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Fasi nyingine. Na haha hako hali ya muno. Bwana sifiwe. Hii mambo ya kuongea unauza pesa ngapi? Bwana sifiwe. Unapelekwa na bwanako out, alafu sasa unakuja unatuambia ati mnajua nini? Mimi nilikuwa dhiririfa. Tulikula hamburger, hata vitu zingine hata unasema hatujui. Mwathani agocwo. Tafadhali usiongee sana. Bwana sifiwe. Okay, tuendelee. Siku ya tatu kulikuwa na harusi katika Kana ya mji wa Galilaya, naye mama ya Yesu alikuwemo huko. Bwana asifiwe. This was the first miracle ambaye Yesu alitenda. Bwana asifiwe. Huko kulikuwa na harusi katika Kana ya Galilaya, naye mama ya Yesu alikuwa huko. Na nani mwingine alikuwa? Yesu pamoja na wanafunzi wake walikuwa wamealikwa katika harusi. Na hii basi inatufundisha namna gani? Ni vizuri kuhusisha Mungu katika mambo yako yote katika jina la Bwana. Wengine sasa unanunua nyumba haijaombewa na pengine imezungukwa na wachawi wa kwenu usiku. Wewe ukienda kulala unaanza kutoa damu na mapua, maana miungu ya kule inasema hautalala. Wewe ukisema shidwe, inasema shidwe ni wewe, maana sasa wewe hauna mafuta ya kukemea mapepo. Bwana asifiwe. Hebu nisalimieni katika jina la Bwana. Kwa hivyo unahusisha Mungu kwa mipango yako. Ukinunua shamba, ita mchungaji akaweze kuiombea. Usiende kujenga halafu ushindwe kujikumaliza, maana pengine kuna damu ilimwagwa pale na mchanga huo uko na mambo mengi. May God help us in Jesus name. Kwa hivyo Yesu pamoja na wanafunzi wake pia walikuwa wamealikwa katika ile harusi. Kwa hivyo hii inamaanisha uhusishe Mungu katika mipango yako, uhusishe Mungu kwa kila kitu ambayo unafanya. Hebu nipatie katika Proverbs chapter 3 and verse 5. Proverbs chapter 3. Trust in the Lord with all your heart. Don't lean on your own understanding. In all your ways, in all your plans, acknowledge him, and he will direct your path. Trust in the Lord. Trust in the Lord and rely confidently on the Lord with all your heart, and don't rely on your own insight or understanding. And then, in all your ways, know and acknowledge and recognize him. Pigia Bwana makofi. In all your ways. Verse ingine zinasema in all your plans.
Zingine zinasema in all your ambition, kwa malengo yako na maazimio yako ya moyo wako ukaweza kumjulisha katika jina la Bwana. Kuna mtu hapa alifungua biashara na hukuita mchungaji wako aiombe, na ndio unaona ile vita unatandikwa, unashindwa ni nini, unaulizwa. Amen. Hebu nisalimieni katika jina la Bwana. Unajua pasa akija wakati umefungua biashara, Bwana asifiwe, atasema nimedeclare hii biashara ina exist hata katika ulimwengu wa wapi ule mwingine. Bwana asifiwe, ndio ijulikane. Kama sasa vita zitakuja, si ate biashara imalizwe. Amen. Kwa sababu tayari pasta amedeclare ya kwamba iko katika jina la Bwana. Ini sasa kama haijaombewa ni kumaanisha sasa unagagana ownership. Na ndio unaonaga hata mtu akinunua gari tunafanya nini? Inaombewa na pastor. Unajuaga nini kinafanyikaga? Pastor anatoa ownership kwa yule ilikuwa yake. Sawa sawa. Ana transfer. Si wewe umetransfer document. Na katika ulimwenguni wa kiroho imekuwa nini? Sasa pastor anaendaga hiyo ulimwengu mwingine. Bwana asifiwe sana. Na ndio usiwe inafutaniwa. Amen. Unaikia hiyo gari na ulikuwa na furaha, unasikia hata kama unaweza igogesha kitigi ya stima. Ni nini sasa kinaendelea? Inakwambia sasa, na ukitoka unasikia kuko sawa. Ninaomba Bwana tusaidie. Kwa hivyo ni vizuri ukaweza kuhusisha Bwana katika mipango yako, katika njia zako zote, mukiri yeye naye atanyosha mapito yako. Kwa hivyo ni vizuri kwa kila jambo, kwa kila hatua ambayo unachukua, husisha Bwana, husisha mbingu katika jina la Bwana. Turudi mahali tulikuwa ndio tumalize katika jina la Bwana. Yesu akamwambia, tulikuwa chapter 2. Si tulikuwa chapter 2. Yeah. Siku ya tatu tulikuwa na harusi katika Yesu pamoja na nafsi wake wote walikuwa wamealikwa harusini pia. Verse nyingine. Divai ilipokwisha, mama ya Yesu akawaambia wameishiwa na divai. Mama ya Yesu akamwambia. Kwa hivyo wakati divai iliisha, wakati divai ilifanya nini? Mama ya Yesu alijua sitasumbuka. Amen. Yule huwa anatengeneza divai ako wapi? Kile alifanya, alienda akamwambia imei, na yeye akanyamaa. Kwa hivyo sasa ni vizuri ukaweze kujua uko na madhabahu ya kuleta mashida yako, uko na madhabahu ambaye Mungu amekupatia. Unaleta masaibu yako hapa, unakataa na pembe za madhabahu, unasema Mungu, mimi Penina amenisukuma, mimi ninataka Samueli, na Samueli atakuja katika jina la Bwana. Kwa hivyo mama ya Yesu alimwambia Yesu imeisha divai. Verse nyingine. Na kwa hivyo Yesu akamwambia, mwanamke, nina nini nawe? Saa yangu haijawadia. Na hapa ndio mtihani wa Mkristo. Kanisa niangalieni. This is the biggest test ambayo inakuaga kwa mtu wa Mungu. Ambia mwenzako witi. Bwana asifiwe sana. Wewe uonagi watu. Kuna wakati nilienda kuraki dada yangu ambaye anaishi Marekani pale nini. Na kwa sababu alikuwa amenitumia tikiti yake, nilikuwa ninaona ndege itatua saa ngapi, na huwa haichelewi. Na wakati itachelewa, huwa the controller ana communicate na wale watu wanagojea watu wao. Waacha tugojee masaa mawili. Sijui tukaambiwa ilitokea nini, kwa sasa ikasimama mahali. Sasa kila mtu pale unaona tunakaa chini, tunakunywa kahawa, tunaamuka, tukawa sasa unaona hakuna yule mtu anataka kufanya nini. Lakini wakati tulisikia buu, akatwambia ndege ambayo inagurumu namna hiyo ni zile zimebeba watu wengi na zinatokaga mbali. Akatwambia sasa gojeni. Kukaa kidogo, nikaona my sister amefanya pale. Manake alikuwa amemaliza kama 18 years, hatujapatana. Nikaona ni yeye, nikakimbia. Lakini tukiwa pale kwa kugojea, wasiwasi nayo. Sasa ndio mwanamke nina nini na wewe, saa yangu haijafika. Sasa wengine unasukuma Yesu na saa yake haijafika. Na si ugojee Yesu atende. Pigia Bwana makofi katika jina la Bwana. Kwa nini sasa wewe unataka kutengeneza divai yako? Wewe huna neema ya kubadilisha maji. Si mimi kuna wakati niliweka stove maji by fire, nilikuwa nimetoka kwa maombi, haikuwaka. It didn't work. Haikufanya. Ambia mwenzako ngojea Mungu.
Na ndio unaona hata watu wanatoka kwa neema ya Bwana. Ninaomba Bwana tusaidie. Kwa hivyo akasema Yesu akamwambia mwanamke, nina nini sasa na wewe, nipatie fasi nyingine ndio tuombe. Mama Yesu akawaambia wale watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Na haha niho kigeranio kingi. Baada ya wewe kungojea Mungu, Ngai no akwĩre ũrute Isaka. Hebu nisikizeni kanisa. Umegojea Mungu na wakati wa Mungu akufika umefanya nini? Akuitishe kitu ndiye akaweza kukujaribu. Na hapa sasa ndio huwa tunachanganyikiwa. Yaani Mungu amebariki Abrahamu na mtoto, alafu akamwambia achome. Si angeitisha ile dume yake, si angeitisha ile kondoo inazaa mapacha, lakini by that time Ngai ti ng'ombe endaga. Mwathani agocwo. Mungu alikuwa anataka mtoto huyo tu, alimpatia ndiye aliweza kumuitisha. Bwana asifiwe. Na ndio mama ya Yesu alianza kuandaa, maana alijua kuna kitu itatendeka, akawaambia kile atakalowaambia hata kama ni nini, nyinyi mkaweze kufanya. Bwana asifiwe. Lakini watu wengine hapa ukiambiwa na Mungu ufanye kitu fulani unasema hapana, sitafanya. Fasi nyingine. Basi ilikuwepo huko mitungi sita ya kuhifadhi maji iliyotengenezwa kwa mawe kwa ajili ya kujitakaza. Bwana asifiwe sana. Iliyotengenezwa kwa mawe kwa ajili ya kujitakaza kwa desturi ya Kiyahudi. Kila mtungi ungeweza kuchukua vipimo viwili vya kuchukua vipipa viwili au vitatu. Kulikuwa na nyungu sita zilikuwa zimewekwa pale. Bwana asifiwe. Hazikuwa zinatumika kwa kazi nzuri katika jina la Bwana. Nataka kutangaza kile kimewekwa nje kitaingizwa ndani katika jina la Bwana, na kitaweza kutumika katika jina la Bwana. Na ndiposa unaona sasa wanaanza kutayarishwa na kuandaliwa katika jina la Bwana. It is my prayer today in the mighty name of the Lord. Utafungua roho yako na kile Mungu atakwambia ufanye utaweza kufanya. Tuisimame na miguu yetu tushangilie Bwana na kumwambia Bwana tunaamini katika jina la Bwana utatenda mambo makubwa. Wakati Amos anakuja tuongoze ibada, na si kila mtu ainue mikono yake in the name of the Lord. Ambia Bwana naamini, ninaamini Bwana utatenda mambo makubwa. Ninaamini Bwana unanifungulia milango. Ninaamini Bwana ninainuka. Ninaamini Bwana Nazareti kunaweza toka kitu kizuri. Na si wapendwa, mjiombee. Nimesema kila mtu inua mikono yako. Tuombe kama tunainua mikono yetu mbele za Bwana. Bwana unaweza kutenda zaidi ya kile ambacho Bwana tunarabila. La kurubuka zogina kakaya binina zina nina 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 zia magagaba ushimina mazina rabona shakarabaganda bilazi in the name of Jesus.
Tuendelee kumwabudu Bwana.